Siku chache tu baada ya Rais William Ruto kuwafuta kazi mawaziri wake, akiwemo waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen, wadau katika sekta ya uchukuzi wanashinikiza bodi ya mamlaka ya NTSA vilevile kuvunjiliwa mbali na bodi nyingine kubuniwa.
We are asking the president to clean NTSA because NTSA was marred with corruption. And that is why we have so many accidents. NTSA should be the first thing to be cleaned because there is a lot of corruption in that area. And if there is one department which is very sensitive in this country, is the Ministry of Transport, because we talk of lives. Every day we have an accident, and we are just saying NTSA should be cleaned from all the directors.
Wadau hao wakiongozwa na David Kiarie ambaye ni mwenyekiti wa chama cha usalama barabarani wamekumbatia hatua ya Rais Ruto kumfuta kazi waziri wa uchukuzi, wakisema kuondoka kwake kunafaa kutoa nafasi kwa mageuzi yatakayopunguza visa vya ajali barabarani nchini.
What the president of this country did, it caught everyone by surprise. The speed limiters reduce speed indeed, and we knew how. But because the interest was not about road safety, the association was always on attack, and self-regulation was completely kept in the shelves, which had been drafted by the team led by on Aden Noor. We thank him wherever he is, that he saw it fit to send the Director General of NTSA on compulsory leave. He could not have been taken on compulsory leave because he was doing very good work, but because they found it fit to investigate, and they put in the letter particular areas. But Murkomen felt that his friend in crime was being vilified.
All the directors from the board of directors, they should all go home. It's a demand. We need professionals. And for instance, when we are talking of the Ministry of Transport, it involves lives.
Imebainika kuwa ajali barabarani zinafaa kukabiliwa kikamilifu, na ili kuwafikia hilo, viongozi watakaoteuliwa wanapaswa kuwa na maarifa ya kutosha kuhusu barabara na usalama wa wananchi.
We need professionals. And for instance, when we are talking of the Ministry of Transport, it involves lives. We are saying we don't want friends to the president. We don't want lawyers. We are requesting him to make sure that he gives us an engineer, somebody who can understand.
Aidha, wadau hao wamemtaka Rais William Ruto kutowateua wandani wake wa kisiasa atakapokuwa anabuni baraza jipya la mawaziri. Triza Mwende, Undugu TV.